Na asante sana kwa kutuazima muda wako. Jina langu ni Zubeida Kananu, mkalimani wa ishara ni Pretty Janet. Mgogoro umezuka katika chama cha DAP Kenya kinachoongozwa na aliyekuwa waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa baada ya kamati ya kitaifa chamani humo kuwasilisha kesi na lalama kwa kamati ya kitaifa ya uwiano. Kama anavyoripoti Grace Ng'ang'a, makundi mawili sasa yameibuka chamani humo kukiwa na njama ya kumtimua kinara wa chama hicho Eugene Wamalwa kutoka chamani na kumpa nafasi hiyo gavana wa Trans Nzoia George Natembeya.
Nembo ya DAP Kenya ni mnyama chui, ishara tosha ya kasi na mwelekeo kama alivyo mnyama mwenyewe. Ila kizungumkuti kimekikumba chama hicho kwa kasi sawa na ya chui, kikimwacha kinara wake Eugene Wamalwa katika hatari ya kuondolewa chamani na naibu wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kupitia baadhi ya wanachama chamani humo, KTN imefichua kuwa mzozo ulishuhudiwa Ijumaa baada ya baadhi ya wanachama wakiwa na njama ya kumpokonya tonge mdomoni Eugene Wamalwa. Akijaribu kuficha uhasama uliopo chamani humo, katibu mkuu wa chama hicho Eseli Simiyu alieleza kuwa walikuwa wamepokea kesi na lalama kadhaa ambazo zimewasilishwa kwa kamati husika za uwiano chamani humo.
A petition was also received requesting for the removal of the party leader and some members of the National Executive Council.
Mtangoja sana, it's not going to happen. We are a very united party. We'll emerge out of this stronger as not just the fifth largest party in Kenya. One day soon we are going to be the top party in this country.
Ugomvi kati ya wawili hao unatajwa kuibuka baada ya tofauti ya mtazamo, huku George Natembeya ambaye aliteuliwa kama naibu wa chama hicho mwaka 2023 akitaka kubadilisha sura ya chama hicho.
I don't know kwa nini wengine wana interpret kumaanisha kwamba wanataka kuondolewa kwa chama, ama wanaona hao ndio imekuwa ni kizingiti kwa chama kukua. I don't know, because these our objectives are completely, completely different. Party belongs to all the members. It's not for two or three people. By the way, unaweza kuunda chama mwenyewe na members na kuja wakutoe. Yeah, it's just within.
Huku ugomvi huo ukitokota, baadhi ya viongozi ikiwemo mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya na mbunge wa Luanda Maungu Oyugi wamemshutumu Natembeya kwa njama za kusambaratisha uongozi wa chama hicho, wakitaja hatua hiyo kama unyakuzi wa lazima.
Is it that he wants to bring in the party other than bring the confusion and disrespect to the party leader? Be removed as the deputy party leader. Because right now we are focusing on to deliver on Malava constituency leadership. But now if it's bringing in the confusion, we are not going to accept.
Yote 9, 10, hatma ya chama cha DAP Kenya inapoendelea kuning'inia, chama hicho kinaendelea kukashifiwa na uongozi wa Rais William Ruto, na mgogoro chamani humo huenda ukaongeza chumvi kidondani mwa DAP Kenya. Grace Ng'ang'a, KTN.
Na tukizamia taarifa inayoendelea kuzingirwa na utata.